Tatu zilizopita tumekuwa na kikao cha SADC Energy Committee. Malengo ya kikao hichi yalikuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maagizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na wakuu wa nchi, mawaziri pamoja na vikao vya mabaraza ya mawaziri. Katika muda wa siku tatu tumeweza kupokea taarifa kutoka kwa Secretariat ya SADC na kuijadili pamoja na kuandaa mapendekezo ambayo yatapelekwa kwenye baraza la mawaziri kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi na hatua zaidi. Kimsingi kikao kilikwenda vizuri, maeneo mengi yalijadiliwa kwa kina na tumeamua au tumeandaa mapendekezo kwa ajili ya kupeleka kwenye baraza la mawaziri ili kutolewa maamuzi na baadaye kupeleka kwenye vikao vya wakuu wa nchi kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi ya ngazi za juu. Kikao kimehudhuriwa vizuri, karibu member states wote, nchi 13 zilishiriki, zilituma wajumbe wengi wao zaidi ya wawili, na tunashukuru kwamba hadi tunafikia leo siku ya mwisho tumepitisha ripoti za mkutano, tumekubaliana kimsingi masuala yapi ya kupeleka kwa mawaziri na mapendekezo kupeleka kwa mawaziri. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba mkutano umekuwa mzuri na umekuwa mafanikio, na tumekubaliana kimsingi kwamba kama nchi wanachama wa SADC inabidi tuongeze effort zaidi ili tuweze kusaidiana. Katika mkutano huu vile vile Secretariat ilitupatia taarifa ya maendeleo ya utekelezaji wa programu mbalimbali ambazo zinatekelezwa chini ya SADC, ikiwemo miradi ya kuunganisha nchi moja hadi nyingine, ikiwemo programu za capacity building na kadhalika. Vile vile katika mkutano huu washiriki wamepata nafasi ya kushiriki katika semina ya uelewa juu ya masuala ya nuclear, hali kadhalika juu ya masuala ya gender, namna gani kuna sera ambayo inataka kwamba tuhakikishe kwamba tunawashirikisha zaidi wanawake katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kulikuwa na semina namna hiyo, kuna mshauri mwelekezi ambaye anafanyia kazi namna hiyo na kazi bado inaendelea. Lakini vile vile tumekubaliana kuhusu energy protocol, namna gani ya kuwa na mpango kabambe wa matumizi ya gesi asilia katika nchi za SADC. Tayari kuna mwekezaji, kuna mshauri mwelekezi ambaye ameshaanza kufanya hiyo kazi, na tumekubaliana na ile ripoti ya awali ili iende mbele kwa mawaziri kwa ajili ya utekelezaji. Kuna masuala ya SACRI, kimsingi tumekubaliana na nchi wanachama zimehimizwa zisaini IGMOMO ili kuwezesha ile taasisi ya SACRI iweze kufanya kazi.